Ni mbegu. Ambia mwenzako, mwambie chenye unafanyanga inakuanga mambegu. Alafu ongezei maneno, mwambie hata hiyo yenye unafanyanga kwa siri, wakati pastor hayuko, mzee hayuko, ni mambegu utapatana nazo. Utakutana nazo. Utakutana nazo tu. Matokeo itafanya nini? Itatokeza. Na wapendwa, kwani iko shida wapi? Nimesema kile unapanda hata ile kwa siri itatokezea. Vile unaangalianga watoto wa watu, alafu huko ndani unatengeneza maguruneti. Unajua kuna watu wanawaachilia, na ndio watu wa ulimwengu wanaidescribe Mungu, wanasema watu wanapiganga watu vikumba. Si vikumba, ni ile maboma yenye umetengeneza huko inatokezea vile unaangalia, zinatoka zinaenda zinaangusha mtu. So ina matokeo, si vikumba, ni uchungu zenye watu wako ndani. So inamaanisha huku ndani ndio watu wanaundianga vitu, wanapanda vitu kwa watu. Are you getting me? So kama unaweza panda vitu mbaya mbaya kwa watu, si uache kupanda vitu mbaya mbaya kwa watu, panda vitu mzuri mzuri, because mwishowe matokeo itatokezea. Praise the name of the living God. May the Lord give us the wisdom in the time of sowing in the name of Jesus Christ. Amen. Ukisoma Isaiah chapter number 33 kwa dakika chache nikimalizia, Isaiah 33 verse 1 inatuonesha kitu. Nataka ushike hiyo. Fungua Isaiah chapter number 33 verse number 1. Biblia inasema ole wako uharibuye ila hukuharibiwa. Hiyo ni mambegu. Utendaye hila wala hukutendewa hila. Inasema namna gani? Utakapokwisha kuharibu utaharibiwa wewe, na utakapokwisha kutenda kwa hila wao watakutenda hila wewe. So whatever you plant you shall reap. Biblia inatuonyesha kwamba kuna watu ambao huwa wanapanda uharibifu. Biblia inasema wakati wanapanda uharibifu hawaharibiwi wao. Wamekaa mpaka mtu anaweza anza kuona, kumbe hata vile wanasemanga ati ukipanda ubaya utavuna ubaya. Wanaanza kufeel comfortable hata kutenda mabaya. Biblia inasema wakati utafunga hiyo kitabu yako, umeharibu, umeharibu, kitabu yako naye itafunguliwa. Are you getting it? Praise the name of the living God. So ni vizuri kutendea watu wema. Ni vizuri kupanda wema. Ni vizuri kupanda vizuri. Are you getting me? Huyo mzee muombee. Huyo mama muombee, hao watoto waombee, wasaidie vile unaweza kuwasaidia. Whatever you do, you shall reap. Garbage in, garbage out. Are you getting me? Wanasemanga hata hii kompyuta kile unaifeed ndio itakupatia. So hata wewe maisha yenye uko siku ya leo, kile unafeed kwa hii maisha itakupatia, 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 itakupatia katika jina la Yesu. Lakini sasa mimi najua kuna wengine wana doubt, wanaanza kupiga hesabu, na vile nilifanyia yule mama madharau kabisa kabisa, hii ndio nilikuwa naenda kupata. Geuka katika jina la Yesu. Nimetumwa nikuambie geuka. Unaona Biblia imeanza imesema ole wao wenye wanafanya uharibifu na hawaharibiwi wao. Inasema pia ole wao wale watu ambao wanafanya watu hila na wao hawajatendewa hila. Inasema ya kwamba ukimaliza kufanya hiyo vitu yote, sasa uko kwa climax, unaenda kufunga ile chapter na wewe naye wanakufungulia chapters zako. Si ukatae kufanya uovu. Hebu onyesha mtu kidole, mwambie wachana na uovu. Panda wema katika jina la Yesu Kristo. Are we getting it? So Isaiah anatuonesha ya kwamba ukitenda wema utavuna wema. Ukitenda uharibifu utavuna uharibifu. When you plant treacherously, dealing treacherously with people, unashughulikia watu kiujanja ujanja. Unajua kuna watu wanafanyanga ujanja ujanja. Ako hata kwa church lakini ni mjanja tu. Yaani hajakuja hata church, alafu bishop anatokezea, wanakutana kwa barabara. Ameanza ndani yake kupanga vile anaanza kupanga bishop. Na anampanga na maneno mpaka bishop anaingia box na tumejaa roho. Praise the name of the living God. Hebu niulizie jirani yako, ni wewe wanaongelelea ama ni nani? Treacherous deal. Bishop si tunapangangwa bwana. Wanatupanga mpaka tunaingia kwa box, maana tunasema wow, Mungu akusaidie. Mungu akuinue, Mungu akuonekanie. Na jamaa tu alikuwa maybe kwa nyumba tu ametulia, anabangaiza bangaiza pale masiesta kidogo kidogo. Wewe kile unapanda utavuna. Praise the name of the living God. Seed time and harvest time. Hiyo ina remain as long as the earth remains. Wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Na ndio naona wapendwa, hata saa hii vile tuko hapa, ni vizuri kujua Time ya kupanda. Unajua si lazima watumishi wa Mungu wakulazimishe kupanda, si ndio? Ni vizuri kujua ni time gani natakiwa nipandie watoto wangu. Amen. Na hii mambo ya kupanda na wakati wa kuvuna, it is an important subject to all of us. Whatever you sow, you shall reap. Mimi nakumbuka wakati nilikuwa nafanya harusi, nilikaa hivi nikaangalia vile mambo inaenda, Roho Mtakatifu akaniongelesha personally, akaniambia pandia harusi yako. Amen. Pamoja na mambo yote ambayo maybe ningekumbana nayo, ambayo adui alikuwa amepanga kinyume na harusi maybe ama na maisha yangu. Because unajua mimi ndio kwa familia yetu I was the first person kufanya harusi, I was the pioneer kufanya harusi. So wengine wote hawajawahi fanya, wenye walinitangulia hawajafanya, wenye tuko na wao hawajafanya. Na wapendwa, tangu nifanye harusi, wakati niliombewa hiyo siku, familia yetu wamefunguliwa, watu wanafanya harusi.
Yes.
Lakini siri ilikuwa Roho Mtakatifu aliweka hiyo mbegu, akaniambia plant something, sow a seed for your relationship, sow your seed for your marriage.
Yes. Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Why? Because Mungu anaheshimu kanuni.